Angalia hadithi hii, ndio hiyo utajikuta kuna haja gani basi mimi nifanye mema, si nisubiri tu. Afala natakilu ila kitabina ya Rasulullah, afala natakilu ila kitabina, basi tukae tu tusifanye ibada yoyote, tutegemea andiko letu, kwa sababu andiko limeshaandika wa motoni motoni, peponi, wanao wanao, wa Yesu wa Yesu. Basi Mtume akaambia imanu, akaambia hapana, endeleeni kufanya ibada, msiache. Kama wewe umejaliwa kufanya ibada, endelea kufanya ibada. Mtume anawajibu wale, msiache kufanya ibada. Kwa nini? Anasema kila mmoja wenu amefanya wepesi kulifanya lile alilokuwa nalo. Unaona maneno haya, kumejificha hikma kubwa. Wewe ukijiona unapenda sana msikitini, unapenda sana msikitini, shukuru. Inawezekana ndio sababu hiyo, usiache. Na mwishoni Mtume maneno haya akasema kwamba yule ambaye itakuwa ameandikiwa katika watu wema atakuja kufanya matendo ya watu wema, atakuwa katika kundi hilo, na yule ambaye ameandikiwa katika watu wabaya atakuwa anadumu katika kufanya. Man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, malizia fasanuyasiruhu lil yusra. Akamalizia akasema wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiruhu lil usra. Qur'an imeshaeleza. Kwa hiyo nyinyi msikae mkaacha kufanya ibada. Ama yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu akatii akasadikisha lililokuwa jambo zuri jema, basi huyo tutamfanyia wepesi kufanya mambo ya kheri, fasanuyasiru lilyusra. Unaona, wa amma man bakhila, ama yule aliyekuwa bakhili, wastaghna, akajitosheleza kwa bwana, yani ni bwana kutoa toa, nilichopata ni cha kwangu, na yeye akitaka tafute cha kwake. Na watu wa msikiti nao wanataka kujenga msikiti wao, watafute hela zao, wakati katika watu wa msikiti pamoja na wewe. Hapa wakadhaba bil husna, akaja akakadhibisha jambo lililokuwa zuri, basi fasanuyasiruhu lilusra, huyu tutamfanyia uzito kuiendea ibada. Unaona? Kwa hiyo unapojitengeneza ndivyo Qur'ani inapokuwa ina confirm kwamba lazima ujiweke katika tabia iliyokuwa nzuri. Ipi? Khatibu ameshatuambia, jiandae, tengeneza mambo ambayo ukifa watu utaacha wanakusema kwa maneno mazuri, alafu kufa kuchelewi. Mimi leo nilikuwa naangalia angalia kwenye simu mle, nimepita hivi nikakuta taarifa, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 28 alikuwa katika shughuli za kutafuta riziki, imekuja tipa na mchanga wake linashusha tena, lile likakatika nini, likaja likakata kichwa na likatenganisha muda ule ule, kichwa kwake, kiwiliwili kwake, kafa pale pale, kaacha mke na watoto wawili. Kufa jamani, hakuna simile, na wala sisemi inawezekana mimi kesho, hakuna. Wewe fanya jamani, tumuelewe khatibu, yaani ni mwendo wa kufumba na kufumbua tu, tunaondoka. Mwisho, mnakumbuka yule jasusi wa Kiisraeli aliyokamatwa Irani, walivyomfanya wakati anatoka kwao au wakati anaanza mpango wake ule wa ujasusi pale Irani, alijua kama tunatoka Irani, walimkamata yule, kumbe huyu anaanza kazi yako, wakamkamata, wakaenda wakamfungia kwenye kombora hii, alafu akalirusha. Haya, kawape salamu kwenu, ameruka nalo. Kifo ni muda mfupi tu, anaruka na kwenda nao, yaani muda mfupi tu. Aliona kwenye mipango ya kutengeneza ugali wake, mambo yamebadilika, anakiendea kifo. Jamani, kifo si kitu cha mchezo.